Sadam Kalimoto ni naibu mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Mashtaka haya yanatokana na taarifa tuliyokuwa tumeipokea siku za nyuma. Ilikuwa tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2023. Tulipokea taarifa kutoka kwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali ambaye alituandikia barua kwamba amebaini kuna ubadhirifu wa fedha za POS katika halmashauri yake, kwa hiyo akatuomba tufanye uchunguzi. Kwa hiyo kutokana na unyeti wa swala lenyewe tuliweza kuwasiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa ambaye tulishauriana na alitoa maelekezo kwamba ni vema mkuu wa wilaya ya Mbarali aunde tume maalum, task force, ya kufanya uchunguzi wa swala hilo. Sasa hivi tumekamata watu au 14 kwa ujumla ambao wameonekana wao wamekusanya pesa milioni 382 katika kipindi hicho zimeingia kwenye mifuko yao kwa kutumia mfumo huu. Mapato yao yangeweza kwenda serikalini, lakini yamekuwa yakienda kwenye mifuko yao. Na tumebaini kila posi ni shilingi ngapi ambayo imekusanya na ni ya nani. Na ndio maana kwa makosa mengine ya utakatishaji fedha, kwa sababu tumefuatilia mpaka mali wanazozimiliki nyingine tumeshazibaini na utaratibu wa kuzishikilia unaendelea. Bwana mmoja anaitwa Robert Mpereta, huyu ndio yule mmiliki wa mfumo bandia ambaye ni mwananchi wa kawaida tu. Lakini yupo bwana Arnold Jifike Nzali, huyu ni mtengenezaji wa mfumo wa bandia, tumemkamata. Sasa wapo wengine anaitwa Isaya Andembwise Gerard, huyu ni mwenyekiti wa kijiji cha ni mwenyekiti mtendaji wa kijiji cha Busokelo huko, na yeye anakatisha ushuru, amekutwa na posi moja wapo inayokata ushuru. Mwingine ni Bwigane Thesi Mwamero, Petri Joseph Mwangari, hawa ni wakusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Mwingine ni Benedict Salvatore Miringa, ni mtaalamu wa mfumo wa mkurugenzi wa ofisi ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Mwingine ni Zueli Abasi Mkwama, huyo ni mkusanya ushuru wa Mbarali, amekamatwa na posi. Mwingine ni Halid Abdallah Habib, mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Mbarali. Mwingine ni Fadhili Fredi Rwesia, huyu ni mfanyabiashara Mbeya wa kawaida tu, lakini amekutwa naye ana posi anaitumia kwa shughuli hizo. Mwingine ni Daniel Juma Mtweve, huyu ni mfanyabiashara wa Tunduma, tumeshamkamatia. Alipewa posi lakini yuko Tunduma wilaya ya Songwe anakusanyia huko, tumeshamkamata. Na mwingine ni Tarik Paul Samson, huyu ni mkusanya ushuru wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Mwingine ni Ulimboka Adamson, huyu ni mkusanya ushuru wa Tunduma Songwe, amekutwa na posi naye anaendelea kukusanya mapato.
Upotevu huo umekuwa ukifanyika katika mitandao yetu ya TEHAMA katika halmashauri mbalimbali ndani ya mkoa na nje ya mkoa. Kwanza kabisa nikiri kwamba wizi huo upo na hadi hivi sasa tumewakamata watuhumiwa takribani 40. Watuhumiwa hao ni kutoka mikoa ya Dar es Salaam, mkoa wetu wa Mbeya na mkoa wa Songwe katika wilaya za Ileje pamoja na wilaya ya Tunduma mji. Chanzo cha wizi huo, ndugu waandishi wa habari, ni Dar es Salaam. Mfumo huo umetengenezwa na watu kutoka Dar es Salaam, lakini timu ya wilaya ya Mbarali ikishirikiana na mkoa kwa kupewa baraka zote na kamati ya usalama chini ya mwenyekiti wetu Comrade Juma Zuberi Homera, tulikwenda Dar es Salaam tukamkamata mtu huyo. Lakini vile vile wa hapa Mbeya tumewakamata na Songwe kama nilivyosema. Watuhumiwa hawa wako waheshimiwa madiwani, wapo wafanyakazi wa halmashauri, wapo wataalamu wa IT, lakini vile vile kuna wakusanya ushuru. Kwa hiyo idadi yao wote inakuwa ni 40.
Fedha zilizoibiwa katika mfumo huu ovu uliotengenezwa na wahuni hao ni takriban milioni 450, na fedha hizo kama nilivyotangulia kusema zimeibwa ndani ya mkoa wa Mbeya, ndani ya mkoa wa Ruvuma, ndani ya mkoa wa Rukwa, ndani ya mkoa wa Songwe, lakini ndani ya mkoa wa Njombe, mikoa mitano. Kwa hiyo nataka kuwaambia wananchi wa Mbeya na Watanzania kwa jumla kwamba maagizo ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yanatekelezwa kwa 100% na hakuna mtu yoyote atakayebaki salama kwa kufanya udanganyifu huu wa mapato. Tumewakamata, tunaendelea kuwakamata na tunawasihi, kwa sababu watu wa Dar es Salaam ndio inaelekea wanaokuja na hizo posti kutuletea shida huku Mbeya. Tutaendelea kuwakamata kama tulivyowakamata hawa.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.